Sasa mie nitakupatia hizo milioni 2, wala hakuna haja ya kurejesha, lakini sharti unipatie mke wako niitefyefye japo kwa siku moja tu. Sasa mbona unatoa macho afande wangu kipenzi Kwicho, eh? Haujanielewa, nimekwambia hivi, surely I can solve your problem. Naweza kukusaidia hilo shida likaisha. Hilo sio tatizo kwangu, ni shida ndogo hiyo. Milioni 2 ni pesa ndogo sana, haiwezi ikafanya wewe ukose gari lako. Gari umeligharamia pesa nyingi kutoka huko Japan hadi kufika hapa nyumbani leo hii. Milioni 2 tu zikucheleweshe gari. Mie nitakwenda kulikomboa hilo gari. Halafu masharti yake, mie namtaka mkeo tu siku moja, niitenyenye siku moja, wala sihitaji urudishie hizo pesa, mke wako tu siku moja.
Halo, sasa hapa taratibu sasa ndo naanza kuipata picha. Naanza kuipata picha ile alonieleza mzee Bakari Kiboga.
Achana na mzee Bakari Kiboga Kwicho, yule mwenda wazimu yule, hana akili timamu, mjinga yule mmoja tu. Yule bwana yule usimuone vile, ana matatizo chungu mzima nyumbani kwake. Kwanza chakula hawana, kibaba kila siku hushindia uji tu, halafu tena pesa ya kulipa ada mtoto wao hawana. Mimi nikajitoa kama mwanaume lijari, nikamwambia Bakari, mie nitakulipia ada ya mtoto, nitalipia matunzo na chakula, kila kitu hapa nyumbani kwenu, nitawekea AC katika nyumba yenu, mle viyoyozi. Vyote hivyo kavikataa kwa siku moja tu, mke wake kankatalia. Sasa na weye Kwicho, walitaka gari lako hulitaki?
Gari langu mie kwa nini nsilitake? Nalitaka.
Hewa, sasa mie nalivalia njuga hilo kijana, nalivalia njuga, nitakupa milioni 2 kwenda kulikomboa hilo gari, halafu wewe utanipatia mke wako siku moja.
Hapa kwenye mke mie bado sijaridhia. Sijaridhia kabisa mzee Zumbe. Kwa nini usiniazime hizo pesa mie? Baada ya wiki 2 au 3 nitarejesha.
We Kwicho, ujue utanikela we. Mimi nishakwambia siazimishi pesa wala sikopeshi pesa. Mie pesa zangu natoa bure kabisa, na masharti yake nishakupa hayo. Kama wataka nikupe, kama hutaki basi.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya mzee Zumbe, malaya kideli mweusi mkorogo. Yaani ukweli hadi mishipa ya kichwa inakutoka kwa sababu ya kumtaka mke wa mwenzio. Wataka kumtenyenya mke wangu kwa sababu ya milioni 2. We mwenda wazimu nini wewe? Hapa sasa ndio nimeprove kwamba kile ambacho alikuwa ananieleza Bakari Kiboga ni kweli wala si uongo. Wewe ndio yule yule alokuwa anamueleza Bakari Kiboga. Sasa nakwambiaje Zumbe? Leo umeingia mkenge, umeingia cha kike.
Sasa mie hapo kosa langu ni lipi? Mbona unataka kuniletea ukulani na tena we? Mi nimekuja hapa kwa ajili ya kesi ya Bakari Kiboga na mie ya kunitishia panga. Wewe umekuja kuleta mada zako nyingine, sijui ataka pesa, ndio nimekwambia masharti yangu ya kutoa pesa hivyo. Sasa hapo kosa langu mie liko wapi hapo?
Kanga Rubeta na Omari. Bakari Kiboga kuanzia saa hizi hana kesi. Kesi hii nakugeuzia wewe mzee Zumbe. Wewe ndo mwenye makosa. Kwanza ulimfuata mwenzako nyumbani kwake, halafu unachokifanya ni kwamba unamtongoza mke wake mbele yake, yupo anakusikia, unamtongoza mke wake. Huo ni ukosefu wa heshima kabisa. Hujatenda haki hapo. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Lazima akufungulie kesi ya unyanyasaji wa kijinsia. Jamani, sasa haya ni mambo gani jamani? Anachotufanyia Zumbe sio haki kabisa. Yaani msaada katunyima. Amekuja nyumbani kumdhalilisha mme wangu, ananitongoza mbele ya mme wangu, halafu haitoshi anaenda kumtia selo mme wangu. Jamani, kwa nini anatufanyia ukatili wa namna hii? Haya, zimebaki siku chache tu mtoto wetu aanze kufanya mtihani, tupeleke pesa ya watu tuhangaike, mhangaikaji katiwa selo. Yani sina hata cha kufanya. Niende mahakamani, sina hata senti 5, senti gwala ya kumwekea dhamana mme wangu. Naenda kufanya nini tena huko? Sio kwenda kujizalilisha tu Zumbe. Kwa nini anatufanyia hivi lakini? Nani tena huyo? Karibu ingia, mlango uko wazi huo. Bakari Kiboga mme wangu. Jamani, umefanikiwa kutoka? Mimi sikuwa na kesi mke wangu. Yule bwana alinifuata mwenyewe nyumbani kwangu. Ingekuwa labda nimemfuata kwake nienda kumletea fujo, labda hii kesi ingekuwa ngumu, lakini kesi si kesi hii. Yule bwana akanifuata mwenyewe nyumbani kwangu, ni kama jambarika ambao limekuja kuniletea fujo. Kwa hiyo ilikuwa haki yangu mie kujihami. Alafu tena mme wangu Bakari Kiboga, usiishie hapo tu. Yule bwana ingetakiwa umripoti yeye.
Yule ana kesi kubwa, angetakiwa akulipe kabisa, kwa sababu amekuja kukuletea fujo nyumbani kwako, anamtongoza mke wako mbele yako, wewe unaona kabisa, unashuhudia. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia, ni kesi kubwa kabisa ya udhalilishaji hiyo. Ndiyo mke wangu, namwachaje? Namwachaje mzee Zumbe wakati kanifanyia udhalilishaji tena mbele ya mke wangu? Nishamfungulia kesi na askari kafanya uchunguzi, akajua kwamba yale mambo yote nilokuwa namueleza pale ni ya kweli. Yule bwana ana tabia za hovyo katika jamii, hutongoza wake za watu tena live bila chenga, bila kujificha ficha, hutaka wake za watu pale ambako watu wanaenda kumwomba msaada. Yote hayo hayajua askari. Ndio maana mie leo kaniacha huru, kanaambia sina kesi, sina kesi kweli. Sasa mtu anakuja kumtongoza mke wangu nyumbani kweli, nikamwambia afande, hata ingelikuwa wewe usingemchomolea panga huyo kumfyatua kizazi? Akasema ingelikuwa mie ningemtia risasi za makalio kabisa. Ndiyo mke wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, kesi bado inaunguruma na mwenye kesi sasa ni Zumbe. Huyo askari inaonekana yuko imara, eh? Sio mtu wa rushwa rushwa, si ndio?
Kanyooka sana.
Basi hapo tushapata mtu wa kutusaidia, tumpeleke mputa mputa mzee Zumbe hadi tuhakikishe anatulipa fidia ya kile ambacho ametufanyia, kwa sababu katufanyia udhalilishaji, lazima tulipwe kwa udhalilishaji huo. Limekwisha hilo mke wangu. Vipi Shemtoi bado hajarudi kutoka shule? Bado hajarudi, ndo nashangaa hadi saa hii jamani, mtoto wetu hajarudi kutoka shule kweli jamani, eh? Mbona anachelewa sana leo? Au ndo kashazuiliwa hivyo kwa sababu ya deni la ada? Sidhani kama amemzuia kwa ajili ya ada. Ingelikuwa ni ada wangemfukuza arudi nyumbani, si kumzuia, kwa maana yeye hawezi kuwalipa senti hata gwala, hana pesa ya kuwalipa yule. Nadhani kutakuwa na changamoto nyingine imetokea huko. Angewahi kurudi basi atupe mrejesho wa shule ili tujue ni kitu gani kinaendelea huko, heka heka za ada. Nachoka mimi.
Ila darasa hili la saba la mwaka huu kweli ni la moto. Hakuna darasa ambalo lilishawahi kutrendi miaka yote kwenye hii shule zaidi ya hili. LOI LOI kweli kweli. LOI LOI LOI. Tuimbe kwa pamoja. LOI sitasahau, LOI jama sitasahau, LOI jama. Sadakta. Hii LOI LOI kweli kweli ni ya moto. Darasa lina mabwambwalu sijawahi kuona. Darasa la saba Darasa la saba mbwi.
Mbwi.
Darasa la saba makatili sio makatili.
Makatili.
Manyang'au sio manyang'au.
Manyang'au.
Mabwambwalu sio mabwambwalu.
Mabwambwalu.
Manyabumbu sio manyabumbu.
Manyabumbu.
Sadakta. Manyabumbu kweli kweli. Sasa Kitundu, mimi sijaingia kwenye kipindi kusema kwamba nimekuja kufundisha.
Abe.
Hapana. Nimeingia kwenye kipindi kwa ajili yako. Nimeingia kwa ajili ya nani? Umeingia kwa ajili yako. Anajifanya mbumbumbu huyu. Wewe endelea kujifanya mbumbumbu tu, lakini nishakwambia nimekuja hapa darasani kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Nimekuja hapa kwa ajili yako, sina kipindi. Nije nikwambie kwamba tayari ushaingia kwenye matatizo. Umemdondosha mwalimu Bi Kachala, tumekufumbia macho, umefukuzwa shule, lakini ukajifanya kichwa ngumu, ukarudi shule bila hata ruhusa ya mkuu. Mkuu anakuja darasani kukwambia kwamba umefanya makosa, uondoke shule, unamdondosha tena chini. Kishundu juu, amepelekwa hospitali. Sasa nimekuja mimi kukwambia kwamba unakwenda kuozea jela. Unakwenda kuozea jela bwana Kitundu. Teacher, unajua mimi nakuheshimu sana mwanangu. Mimi katika watu ambao wanakuheshimu na wanakupenda hapa shule ni mimi hapa. Wewe ndio mwalimu wangu wa darasa ambaye nakukubali kuliko kitu chochote kile. Mjomba Nchumali, mwalimu wa michezo. Lakini unakotaka kuingia, unaingia kwenye vitu ambavyo havikuhusu. Wewe huu mtiti mtiti wewe haukuhusu kabisa, kausha. Usitake na wewe ni kuingiza kwenye matatizo. Umenisikia teacher? Hello. Usicheke, niko serious. Unanichekea mimi au unabisha naye nikupiga mapinda? Kala yako. Dogo, mimi niko mbele ya muda sana. Umenisikia? Niko mbele ya muda. Usinifananishe na Bi Kachala Wala usinifananishe na mkuu ambaye umewadondosha kiurahisi. Mimi sichelewi kukusambadula anytime. Teacher, mimi nakuheshimu sana mwanangu. Sitaki kabisa kugombana na wewe.
Mimi nataka.
Unataka kivipi teacher?
Mimi nataka sana.
Teacher, it is better to watch your back.
Nasemaje wewe?
Watch your back. Unasema mimi ni watch my nini? Eti darasa.
Tupo.
Anamaanisha nini huyu bwana?
Ujiangalie kwenye makalio
Utizame sijui katika kishundu.
Mimi niangalie makalio yangu?
hivyo hivyo.
Kantukana. Simuachi, kantukana.